Love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us.
You came from heaven to earth
To show the way
from the earth to the cross.
Hebu inua sauti yako mbele za Mungu, mwambie Mungu asante tena kwa asubuhi ya leo. Baba, asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala katikati ya miungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya asubuhi ya ajabu, mioyo yetu inakusifu na kuabudu. Baba, asante kwa ajili ya kusanyiko hili la pekee na watu wote wanaotusikia pote ulimwenguni. Hii ni neema ya ajabu kwamba tukutumikie na tuwe watumishi wako, lakini unapenda kusema nasi, e Bwana. Ninakusihi ulibariki kanisa lako na uwabariki watoto wako wote kwa majina yao. Damu yako ya thamani katunenee mema. Utubariki Mungu Mwenyezi kwa damu yako ya thamani, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Hebu imba pamoja nasi korasi hii tena asubuhi ya leo. Hata ndimi elfu elfu hazitoshi. Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli, Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili. Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli, Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili. Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari. Haleluya, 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 haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari. Haleluya, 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 haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari. Haleluya, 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 haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigie Jehova makofi mengi, pigie na vigelegele vya shangwe. Yeye ni Mungu wetu na sisi tu watu wake, nasi tunakuabudu Jehova. Amen, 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 amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Tunawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya Morning Glory, the School of Healing. Hebu tupunge mikono tukisalimiana, alafu tumpigie Mungu wetu makofi mengi ya shangwe. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaoamini Biblia waseme amen kubwa. Neno la Mungu lasema hivi: hapo mwanzo Bwana Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Na hasa hilo neno pale, ikawa nuru, ikawa nuru, ikawa nuru. There was light. Let there be light, and there was light. Sasa nataka kusoma katika kitabu cha Isaya 60. Usome pamoja nami kitabu cha Nabii Isaya 60 ili kuangalia neno hilo nuru. Tunataka kuangalia relationship iliyopo kati ya hiyo nuru ya kitabu cha Mwanzo na nuru iliyopo katika kitabu cha Isaya 60. Mstari Isaya 60 ni mlango mzima wa kitabu cha Isaya, mlango wa 60. Na mimi nitawasomea tena kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 60. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Hapo tuna nuru moja, na ninaomba kadiri ninavyosoma hii mistari tutahesabu nuru, neno nuru lilivyoandikwa kwenye kitabu cha Nabii Isaya 60 limerudiwa mara 7, lakini tutasoma nuru ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano na ya sita na ya saba. Sasa tuanze, naanza tena kitabu cha Nabii Isaya 60 mstari wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru moja yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wako utaonekana juu yako. Na mataifa wataijia nuru yako. Nuru ya pili, mataifa wataijilia nuru yako. Mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyika, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru. Ya tatu, ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana na Midiani na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hao warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitaningojea, na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Naam, mataifa hayo yataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanon utakujilia wewe, mberoshi na mtihadhari na mteshauri pamoja, ili kupapamba mahali pangu patakatifu, ili kupapamba mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu. Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni mtakatifu wa Israeli. Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme, nawe utajua ya kuwa mimi ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo. Badala ya shaba nitaleta dhahabu, na badala ya chuma nitaleta fedha, na badala ya mti shaba, na badala ya mawe chuma. Tena nitafanya wasimamizi wako wawe amani, na hao wakutoao fedha kuwa haki. Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako uokovu na malango yako sifa. Jua halitakuwa nuru, jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake. Bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Jua halitashuka, jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele. Na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele. Chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Mdogo atakuwa elfu, na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayatimiza hayo kwa wakati wake. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, na lihimidiwe na libarikiwe jina lako. Matendo yako yanatisha kama nini, vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu wa ajabu. Asante kwa sababu unatupenda upeo, unatuwazia mawazo ya amani. Uhimidiwe kwa sababu hekima na maarifa na ufahamu vinatoka kwako. Baba, ninakusihi kwa damu yako ya thamani utukubali, uikubali na ibada hii, wakubali watoto wako walioijia nyumba hii asubuhi ya leo. Upende kusema nasi, ulitume neno lako lisikurudie bure. Utubariki Mungu uliye mtakatifu mwenyezi, hekima yote na maarifa na ufahamu zina wewe peke yako, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigieni Mungu makofi mengi kabisa. Haleluya. Mabibi na mabwana, alfajiri hii ya leo na wiki hii ni wiki ya sita katika siku ya Jumatatu. Tumekuwa na neno kuu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, lakini kipekee ule wa 3 tunapoangalia neno ambalo Mungu alitamkia dunia takribani kwa wiki sita. Sasa hii ni wiki ya sita na ni siku ya Jumatatu, na tunategemea labda kutembea na neno hili katika wiki hii pia juu ya neno la Mungu linalosema na iwe nuru. Bwana Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Let there be light and there was light. Na hapa naangalia ile passage ndogo kabisa katika verse au katika mstari wa 3 anaposema iwe nuru, lakini ile neno linalosema ikawa nuru, ikawa nuru, there was light. Ikawa nuru, there was light. Na nitataka kuangalia sana uhusiano uliopo wa nuru ile ambayo imetamkwa katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 3 na nuru iliyopo katika kitabu cha Nabii Isaya, na namna ambavyo kuna ufunuo mkubwa katika kitabu cha Nabii Isaya. Pengine kwa neema ya Mungu nitakuwa nafikia mwisho, pengine ni kama ninafanya summary ya kumalizia somo hili, na nategemea kumaliza pengine Ijumaa, na baadaye tutakuwa na mwalimu mwingine atakayeendelea na somo jingine. Lakini ninakuomba sana ujitahidi wiki hii kuhudhuria, kwa sababu ninafanya summary ya kukamilisha na kuna mambo ya msingi makubwa ambayo tunapenda kushare pamoja. Nikiri tu kwamba nimefundisha asubuhi na jioni hapa kwa wiki hizi 5, na leo tunaanza wiki ya 6, na pamoja na majukumu mengine ya kichungaji. Lakini pia jana nimehubiri sana katika ibada ya kusifu na kuabudu Jumapili, na nikiri tu kwamba umati uliokuwepo nilimwomba Mungu awahudumie, na ninaamini Mungu atakuwa amewahudumia watu wale. Kwa hiyo naweza nikawa na experience ya tofauti katika maisha yangu ya kichungaji na katika kuhubiri na kufundisha. Inawezekana ikawa ni miongoni, niliwahi kufundisha kweli kwenye ibada za kila siku Morning Glory huko nilikokuwa, lakini sikuwahi kuexperience kuhubiri asubuhi na jioni hata siku moja. Hii ni new experience kwangu. Kwa wiki 5 kuhubiri asubuhi na jioni, watu wale wale, alafu wakuelewe, kuwe na new topic na mawazo mapya. Unaweza ukakompea na wewe nikikupa nafasi ya kuhubiri kwenye jumuiya unavyobabaika. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana. Alafu mpigie Mungu makofi yanayoeleweka. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Bwana asifiwe. Na ninasikika na ulimwengu, nasikika mpaka Ikulu huko, nasikika mpaka kwa mawaziri, nasikia huko wakitumiana clips, na nasikia, sio kwamba sielewi. Hata sasa najua wananifuatilia kwa karibu sana. Lakini ahimidiwe Bwana, maana yake kila siku kuna maana ya kwake. Tungempigia Mungu makofi mengi. Haleluya. Najua huko ninakofika dunia nzima, mahali mahali. Kwa hiyo kwangu ni new experience, lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenipigania. Hata sasa ninasema yeye ni Ebeneza. Haleluya. Na ni wangapi wameenjoy mafundisho? Angalau umeelewa. Pigie Mungu makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ikawa nuru, ikawa nuru. Hilo ndio neno ambalo ninataka kuzungumza, sio asubuhi hii, wiki nzima. Ikawa nuru. Kwa maana nyingine, Bwana Mungu akasema iwe nuru, let there be light and there was light, na ikawa nuru. Kwa maana nyingine ni implementation ya mambo ambayo tumeyapanga. Na wiki hii tutakuwa kwenye maombi, lakini siku ya Ijumaa tutaandalia sadaka yetu maalum, kwa sababu tunataka katika mambo ambayo tumejifunza, lakini pia katika mambo ambayo tumetembea nayo katika maisha yetu, tunataka kuifanya kuwa wiki ya maombi maalum ya implementation, yani ya kutimiza mambo. Kama tumewaza, kama tumefikiri, kama tumekuwa creative, kama kuna vitu ambavyo lakini sasa tunataka kutimiza, kufika kwenye implementation ya every vision ambayo kila mtu aliyokuwa nayo mahali hapa. Hivi tunaelewana sawa sawa?
Yaani kufikia kwenye hatima. Yaani kama ni mambo ulikuwa una vision ya kujenga, tunataka uende kwenye site. Kama ulikuwa yes, hayo makofi hayatoshi, mpigie Jehova makofi mengi ya shangwe. Yaani hatutaki na hatuna mpango wa kufundisha na vitu vibaki kwenye makaratasi. Tunataka Mungu ambaye ana upako wa Alfa na upako wa Omega. Tuwe na upako wa Alfa hapa na upako wa Omega katika yale mambo ambayo tunategemea kuyafanya. Ndipo aliposema iwe nuru, ikawa nuru. Nina vision ya nyumba, nikawa na nyumba. Nina mpango wa kufanya hiki, nami nikakifanya. Akasema let there be light, and there was light. Hatuwezi kufundisha tukabaki kama wanasiasa kuandika na kuacha sera kwenye mashelfu au kufanya research na kuandika paper na kuziweka hapo bila implementation. We need implementation ya every vision ambayo tunayo katika maisha yetu. Na Mungu aliye na upako wa Alpha, aliye na upako wa Omega, akupe upako wa kuanza na upako wa kumaliza. Wanaopokea wangepokea kwa shangwe na vigelegele. Enough is enough. Tunataka kuingia kwenye wiki ya vitendo, na ni maombi yetu Mungu akuingize kwenye vitendo, sio tu kusikia na kusema. Biblia inasema wale wanaolisikia neno la Mungu na wasilitendee kazi wamefananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mchanga, na mawimbi yakitokea yanaharibu. Akasema wengine walianguka kando ya njiwa, ndege wakachukua. Na sitaki ufike hapa kucelebrate na kupiga makofi peke yake. Nataka nione divine changes katika maisha ya kwako. Yes, na mimi ninaifuatilia kwa karibu. Ni lazima nione divine changes. Lazima. Jana nilifundisha juu ya Petro. Ni vibaya na ni ngumu na haifai kwenda kuhudhuria kwenye study kama Petro alivyohudhuria kwenye study ya miaka 3 ya theology usiku na mchana, halafu hatukuona ile individualism, ile changes, divine changes kwenye maisha yake. Na akafika mahali anarudia kule kule kwenye samaki, kule kule feri. Lazima utoke feri. Hallelujah. Lazima tuone divine changes. Nione divine changes. Hata mtu akikutazama hivi aone umebadilika. Na mabibi na mabwana, Mungu ana cha kwake cha kufanya na wewe una cha kwako cha kufanya. Yaani una cha kwako cha kufanya. Kwa hiyo tutakuwa na maombi maalum Ijumaa. Na ninaomba waalike watu ibada ya asubuhi Ijumaa, ibada ya jioni Ijumaa. Tutakuwa na maombi maalum na tutakuwa tumeandalia sadaka maalum juu ya implementation ya every vision. Yaani wewe haikusumbui. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Mungu makofi yanayoeleweka. Iwe nuru ikawa nuru. Hatutaki ufike mahali ubaki pale pale na mafundisho, unabaki tu madayari yako yamejaa. Kuna mabingwa ya watu kuandika madayari, wana madayari ya mafundisho ya Mwakasege, wana madayari ya wachungaji wao, wana madayari ya tangu mwaka juzi, wamejaza mafundisho lakini no implementation. Na ukiangalia wako pale pale, weakness, watu ambao wako very weak wanakaa pale pale. Kama kuna vitu, sina mahali pa kugonga, lakini kama kuna kitu ninachokichukia duniani, kama kuna kitu ninachokichukia duniani ni mtu ambaye mindset yake haichange, lakini ni mtu aliyezoea mazingira yale yale, anayebadilika kwa shida. Yaani mimi na mtu wa namna hiyo ni Muislamu na nguruwe kibla. Baya, ni haramu, ni haramu. Na mbingu hazipendi kitu kama hiki. Yaani kuna mtu ambaye utafundisha fundisha na wewe, sema sema na wewe, yuko pale pale kama Petro. Mungu akubadilishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hayo makofi hayatoshi, pigie Mungu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Ni lazima ufike mahali ukubali divine changes.
It is divine changes. Ni divine changes kwa sababu Petro alipofika mahali anasimama anaanza kuhubiri, watu 3,000 wanaokoka. Ni divine changes kwa sababu awali alimkana Yesu mara tatu, lakini alisimama akasema huyu ndiye yule ambaye ninyi mlimkataa, na watu 3,000 wakaokoka. Divine changes ilipotokea ndani yake, alianza kupita kivuli chake, watu wanapona. Alifika mahali Petro yule yeye akasababisha msingi wa kanisa mpaka leo tunahubiri. Kwa nini? Divine changes. Lazima uwe na force ya kubadilika, kwa sababu kama mindset yako inaenda kiugumu kiasi hicho, kwanza unachelewesha baraka zako. Kitu cha kwanza kinachotokea, unachelewesha baraka zako. Lazima uondoke kwenye hiyo weakness ya kibinadamu ambayo pia ni kubwa sana. Unatembea na weakness, unatembea na udhaifu wa kibinadamu. Hapa anasema hivi, ikawa nuru, ikawa nuru. Na mimi ninatamani siku moja niitwe kwenye project zenu, na nitakuja. I will be there. I will be there. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kama kuna mtu anayenielewa sawa sawa, ngoja nisimame hapo. Nasema hivi jamani, niko hapa kuja kufanya uzinduzi, kuweka mawe ya pembe, kuweka jiwe la pembe, kuombea ofisi zenu, kufungua nyumba zenu, kuombea projekti zenu. Wako wapi watu ambao wanapokea asubuhi ya leo? Nasema pokea tena kwa jina la Yesu. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ikawa nuru kwa jina la Yesu. Ikawa nuru kwa jina la Yesu. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii nasema ikawe nuru katika yale ambayo unayapanga, yakawe nuru kwa jina la Yesu. Zile programs ambazo unazo zikatokee, zile ndoto zako zikakamilike, yale mambo ambayo umeyapanga yakatokee. Let there be light in the name of Jesus. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Yes, niko hapa. Nina uzoefu wa kufungua majumba makubwa, maprojekti makubwa. Nina experience. Na wewe ni miongoni mwa mambo ambayo yatafuata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ndio. Kama mvuvi wa samaki, kama mvuvi wa samaki anayenuka shombo, aliyemsumbua Yesu. Tena wewe haujasumbua kama Petro, lakini kama Petro alifika pale, na wewe utafikia pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuzungumzia kidogo juu ya nuru. Ikawa nuru, ikawa nuru. Neno la Mungu lililopita kwa wiki 6 hapa halitarudi bure, halitarudi bure. Let me tell the story. Hata kama sitafundisha, yani nataka nikupe msingi asubuhi ya leo. Kuna siku moja nikawa nina matatizo makubwa sana. Nilikuwa kwenye matatizo. Yaani mhubiri naye hubiri hapa, nilishajaribu kujiua mara tatu. 3 times. 3 times. Kwa nyakati tofauti, kwa kesi tofauti. Na kila kesi nikikueleza, hata wewe utaniambia kwa kweli ulipaswa kujiua. Na nilifikia hatima ya maisha yangu. Hii mara ya mwisho nilikuwa nina shida, nimepita kwenye kipindi kigumu cha kutokueleweka kabisa. Nyumbani kwetu tumezaliwa watoto 6, wavulana na msichana mmoja. Na mama yangu alimzaa mtoto wetu, mdogo wetu wa mwisho, msichana, uzeeni, akitafuta mtoto wa kike. Sijui kwa nini, lakini alitamani sana mtoto wa kike. Akaja akampata uzeeni, akawa wa 7. Mama akaniamini sana. Nilikuwa mwinjilisti wakati huo, sijawa mchungaji. Nakaa Tegeta. Akanipa yule mtoto, akaniambia naomba umsomeshe mdogo wako. Nikaja naye. Wakati huo nimejitahidi, nimemjengea mama yangu nyumba kijijini na baba miaka ya 90, nimefanya mshahara, kazi yangu ya kwanza, nimeleta maendeleo nyumbani. Sasa mdogo wangu nimekuja naye, nimeanza, ameenda kuchukua form Tegeta High School, anategemea kusoma pale. Siku moja usiku, sio usiku wa kichwani, ni kwenye saa moja moja, akaenda bafuni kuoga. Bafu lilikuwa nje, hakurudi ndani. Lakini ninatoka kumtafuta nakuta nguo zote ziko pale nje. Alafu sikumuona kwa miezi 9. Hapa duniani hakuna kitu kibaya kama kupoteza mtu. Yaani ni bora uzike uone kaburi. Sasa ni mtoto wa pekee. Nimejenga, tumetoka kwenye umaskini uliokithiri wa nyumba za makuti. Umaskini uliokithiri kwenye nyumba na familia ya umaskini uliokithiri miongoni mwa wamaskini, kijiji maskini, mtaa maskini. Nikawa nimejenga hapo nyumba ya bloku kama miaka 3 iliyopita. Mtoto akaja Dar es Salaam, Dar es Salaam pia nikajenga Tegeta miaka ya 90. Nimeinunua shamba Tegeta, nimejenga Tegeta. Na wakazi wa hapa wa kijijini kwetu au majirani wanaunganisha Tegeta na Mbezi Beach. Tumeelewana sawa sawa? Kwa hiyo mtoto amepotea kwa mazingira hayo. Alafu ninaenda nyumbani, naenda kumwambia mama mtoto hayupo. Nimetafuta na mapolisi hapa, nimetafuta kila mortuary. Ukifika polisi unapewa fomu, unaenda kukagua maiti. Kwa nilikuwa naenda kwenye maiti zote za hospitali kukagua maiti zilizooza. Hiyo tayari ni shida kwenye brain. Kwa hiyo unakagua maiti na zinazoangalia makengeza na zinazofunga macho na zinazotabasamu zote, kila mortuary. Na fomu ile unarudisha polisi, namtafuta akiwa hai. Naenda kule mortuary nakuta watu wana maiti zao, alafu wanalia na washangaa kwamba ninyi mna maiti yenu, mnalia nini? Mimi ninatafuta at least nimuone kwa macho. Nikilala usiku ninaota kwamba kuna sisimizi zinatoka kwenye sikio moja la mdogo wangu linatokea sikio la pili. Ni kijana mdogo, sijaoa. Nimejitahidi kuishi maisha ya wokovu, lakini pia nimejitahidi kuwa mchapakazi. Nimeweza kuondoa umaskini nyumbani. Miaka ya 90 najenga nyumba ya kwanza kuwajengea wazazi block. Nikaondoka hapa Dar es Salaam nikaenda kijijini. Nikaenda nikamwambia mama, mtoto amepotea. Mama akaniuliza, huyo mtoto ni kisu kile cha kumenyea ndizi ulichanganya na ndizi ukaenda ukatupa, au mkimro ule sanza na makanda konde visa ankicho? That's the question. Hicho ni kisu ulichokatia, ulichomenyea ndizi ukachanganya na maganda ya ndizi ukapo. Mtoto anapoteaje? Baadaye haikuishia hapo, nikatoa ripoti, nikarudi Dar es Salaam na hangaika. Kila familia ina wabaya wake, ina maadui, kuna watu wamekasirika. Kwa hiyo watu wakamwambia mama, usihangaike kuhangaika kutafuta mtoto. Ulikaa kwenye nyumba ya bloku ukatoka kwenye nyumba ya makuti, ulitegemea nini? Kwa hiyo ndio kafara hiyo sasa. Kwa hiyo nikaonekana nimeua, na huku ni mwinjilisti unasema Bwana asifiwe. Wewe kama unaitwa Freemason leo, mimi tangu mwaka wa 90 ni Freemason. Yaani sio tangu miaka ya 90. Na ujue ya kwamba kupambana na umaskini ni vita, kuanzia mizimu mpaka watu wanaokuzingira. Iwe nuru, ikawa nuru. Haleluya. Sasa giza likaingia hapo, hata mama haelewi, baba yangu hanielewi, ndugu zangu wengine hawanielewi. Karudi Dar es Salaam, nikaendelea kutafuta mtoto, sikumpata. Nikaitishwa kikao cha ukoo cha kupeleka nguo kwa ajili ya kwenda kuvunja matanga. Kwa hiyo nikabeba nguo hapa Dar es Salaam. Fikiri nabeba nguo naondoka nazo hapa, ninaitishwa kikao cha mashangazi na ukoo kwenda kuvunja matanga kimila huko Moshi. Toto haonekani mwezi wa 7. Nikafika pale nyumbani nikapokelewa. Sasa nikakuta ni kila kijiji kizima Wachaga wana tabia ya kununua mbege kilabuni. Kwa hiyo ile wakipokea kata riambe riase, yani ile kupeana hivi, story ni hiyo. Mnajua habari ya mtoto fulani alileta maendeleo hapa, akajenga nyumba, lakini amemuua mdogo wake. Ni upi yule mwinjilisti alikuwa mhubiri hapa, amemuua mdogo wake. Kwa, mpaka watoto wadogo ukipita anajua nimemuua mdogo wangu. Sasa kuna haja gani ya kuishi? Kwa hiyo nilipofika kwenye kikao cha ukoo, watu wakapata nafasi Wale wenye wivu tu ya nyumba hapo kijijini wakasema maneno makali mbele yangu. Nikatoka. Baada ya hapo nikarudi Dar es Salaam. Niliporudi nikaenda Kariakoo nikanunua sumu ya mamba, sijui nikatengeneza sumu zangu vizuri. Nikasema I have to die. Kwa nini naishi? Naishi kwa sababu gani? Kama ni maisha nimejitahidi nayo na sioni kama kuna sababu ya kuishi. Kwa hiyo nikafikia mwisho wa akili zangu za kibinadamu. Mwanadamu ana ukomo hapa duniani. So nilipoamua kufanya hivyo, akatoka rafiki yangu mmoja anaitwa Dickson, tena ametokea Dodoma. Akaja nyumbani kwangu akanikuta nimekata tamaa, nimevunjika moyo sana. Akasoma andiko moja tu kwenye Biblia, akaniambia, ndugu yangu, Mungu atakushangiliza. Alisema hilo neno, Mungu atakushangiliza. Hauwezi kushangilia, hakuna anayeweza kukupigania, hakuna anayeweza kukusaidia, lakini Mungu atakushangiliza. Na mimi na sumu yangu nimeweka kibindoni. Nikamwambia, wewe subiri uondoke. Kama ni kunishangiliza ni hapo, utaitwa kwenye msiba. Yaani mimi kimya humu ndani. Akarudia tena, akanambia Mungu atakushangiliza. Ninajua hauwezi kushangilia kwa sasa, hauwezi kuwa na furaha kwa sasa. Sio mhubiri huyo Dickson, sio mhubiri, ni bwana afya wa wilaya ya Kongwa, sio mhubiri, lakini I remember that verse. Nakumbuka lile neno aliloniambia, akaniambia Mungu atakushangiliza. Mimi alipoondoka nikawa na maombi. Sasa nimeokoka, ni mwinjilisti mhubiri, lakini amenishinda maisha. Kwa nini? Nimepita kwenye kipindi kigumu sana na nimeona bora kufa kuliko kuishi. Sasa nimechukua sumu zangu nikaziombea. Unajua walokole nasi jamani. Sumu nikazipiga maombi kwanza. Alafu baada ya kuzipiga maombi nikamwambia Mungu, kuhubiri nimehubiri, kukutumikia nimekutumikia, hata we mwenyewe unajua, lakini kwa hapa nimefika mwisho. Kwa nini dunia nzima inaniangalia kwenye negative perspective na sina support yoyote? Na hata nikijiangalia namna ambavyo nimefanya kazi na umri mdogo na hayo maendeleo nilionayo, na watu wakisema nimeua kwa Freemason, hata mimi nasema jamani, kweli, lakini sijui chochote. Hivi umeshazushiwaga kitu kikaenda na wewe mpaka wewe mwenyewe ukawa shahidi wa hayo mambo? Baada ya hapo nikamwambia Mungu, baada ya siku mbili I have to die, takufa. Kwa hiyo nikachukua sumu zangu nikaziweka pale, ninasubiri siku ya tatu. Yule ndugu alikuja siku ya pili, alikuja rasmi nyumbani akanisalimia na akaondoka. Alikuja kikazi akaondoka. Mimi nasubiri kesho, baada ya siku mbili nijue. Siku moja kabla, yani usiku ndio nakunywa sumu, mchana wenye saa 5 akaja rafiki yangu mmoja akaniambia, nimemuona mdogo wako. Nikamwambia umemuona akiwa wapi? Mbezi Beach. Yaani mimi niko Tegeta, yeye amepatikana hapo Mbezi Beach kanisani, tena siku ya mavuno. Akaenda mpaka nyumba anayokaa. Mwisho nikaenda, akaja akanichukua, nikamkuta mzima amependeza, yani no. Nikamuuliza, are you crazy? Ni wewe unataka kuniua? Hapana kaka, naomba unisamehe. Ni nini kilitokea? Mama mmoja jirani yetu tu, mpaka leo yupo, ambaye na kila siku anakuja kuniambia, mdogo wako jamani, umeteseka mno, au pole sana, haujamwa. Ni watu wenye tabia ya kuuza watoto wa watu. Kamchukua nyumbani, kamrubuni akawe house girl nyumbani kwa mtu. Kule anaendaga kuchukua mchele, anaendaga kuchukua mafuta, wale wakiwa kazini. Jirani yangu mpaka leo yupo yule mama. Wala sikuhangaika naye. Lakini nachotaka kusema, Mungu aliruhusu haya mapito nipitie hapo. Nilipompata ananiambia ni mama fulani alinileta hapa. Hata jana alikuja kuchukua. Kwa hiyo kule anafanya kama ni aina ya biashara. Anaenda kuchukua mchele, anachukua sukari, anachukua nguo. Mjumba mkubwa wa migorofa, mikabati imejaa, vitenge vinahama, unaelewaga saa ngapi? Ni siku ikitokea msiba unatafuta kitenge ukipati. Kwa hiyo mdogo wangu ndiye alitumika hivyo, aharibiwe future ya shule. Ilipotokea tumeenda hapo, na nilipopata neema ya kukutana naye, na baada ya hapo nikamrudisha kijijini, tukaenda nyumbani kwenda kutoa sadaka ya shukrani. Kilikuwa ni kilio cha usharika mzima na kanisa zima kumuona kwamba akiwa hai.
Lakini baada ya hapo Mungu alitimiza lile neno ya kwamba atanishangiliza. Mpaka leo ninaona mashangilio ya ajabu katika maisha ya kwangu. Yule dada yangu ni mzima na familia mpaka kesho ni mzima, na yeye sasa ni mdada, ni mama, ana watoto wawili mpaka leo, na nyumbani tuna amani. Lakini nataka niseme namna ambavyo neno la Mungu halipiti bure. Kama yule ndugu alikuja kwa neno moja tu fupi, akanambia Mungu atanishangiliza. Hivi mimi nimehubiri hapa kwa wiki 6, halafu ubaki ulivyo, haitawezekana kwa jina la Yesu. Haitawezekana. Hivi kuna watu ambao wananielewa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie you will never be the same again. Haiwezi kubaki kama ulivyo. Hauwezi kubaki kama ulivyo. Hauwezi kubaki kama ulivyo. Ni lazima iwe nuru kwa jina la Yesu. Ni lazima iwe nuru kwenye maisha ya kwako. Ni lazima itokee nuru. Sema ameni kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Simama, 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 simama. Naona wengine wanasema huyo mama ukamfanyaje? Nilimsamehe. Manake ndio ulikuwa unasubiri. Ulimpeleka polisi? Sikumpeleka polisi. Majirani waliomuona mdogo wangu waliandamana, akina mama wa majirani. Nikaambia muacheni, kwa sababu ombeeni adui zenu wala msiwalaani. Na katika hilo Mungu amenipandisha kiwango kingine katika maisha yangu. Usije hapa, nataka ubaki pale pale kwenye kiti na kuombea neno moja tu. Na mimi naomba ukifungua kinywa chako omba neno moja tu. Mwambie Mungu iwe nuru kwenye haya mambo ambayo nimesikia, iwe nuru. Kwa maana nyingine, yawe maendeleo, iwepo development katika maisha yangu. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamefika katika nyumba hii asubuhi ya leo. Ruhusu iwe nuru katika maisha yao. Damu yako ya thamani ikanene mema. Baba, mikono hii imeandika, imeshuhudia, ina maono makubwa. Mioyo ya watoto wako ina maono makubwa. Kuna mambo ambayo watoto wako wamesikia katika ibada hii na wamejifunza kwa muda mrefu. Ninaomba iwe nuru, e Bwana. Iwepo nuru katika maisha yao. Iwepo nuru, Simba wa kabila la Yuda. Iwepo nuru, mfalme wa utukufu, Mungu wa amani. Ijulikane hivi leo ya kwamba wewe ni Mungu unayesamehe uovu na kuachilia dhambi. Damu yako ya thamani ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Washike watoto wako na mkono wako ulio hodari. Yale mambo makubwa, mipango ya muda mfupi, mipango ya muda mrefu walio nayo, ndiyo ninayoileta msalabani kwako, e Bwana. Ndipo ninapowafunika. Jehova, ukawashangilize, ukatimize neno lako katikati yao. Umesema neno lako halitakurudia bure, lakini mfalme wa amani ukawashangilize, ukawashangilize na uweza wako wa kimbingu uende pamoja nao. Iwe nuru, e Bwana, iwe nuru, Simba wa kabila la Yuda, iwe nuru katika maisha ya watoto wako, na iwe nuru kwa sababu wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe, mfalme wa utukufu. Ibariki siku hii ya leo, bariki na sadaka na dhabihu ambazo watoto wako wanakutolea. Bariki maisha yao ya kawaida. Onekana katika njia na mapito ambayo watoto wako wanapita. Onekana katika mipango yao ya muda mfupi na ile mipango ya muda mrefu. Baba, ukanyeshe mvua ya neema juu yao. Dhabihu na sadaka na nadhiri ambazo watoto wako tunaleta madhabahuni pako, ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu na wala hakuna aliye kama wewe, tangu sasa na hata milele. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Uitwe heri katika maisha yako. Iwe nuru tangu asubuhi ya leo. Iwe nuru katika mipango yako ya muda mfupi na ile ya muda mrefu. Iwe nuru unapoondoka mahali hapa. Yawepo maendeleo kwa damu ya thamani. Kuwepo na divine changes katika maisha yako. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Amen kwa vigelegele vingi. Hallelujah.